Mkuu, sasa nikurudishe kwenye ile story ama taarifa ile, namna gani anapenda maendeleo kwa kila eneo la Tanzania hii ama kila wilaya. Ndipo aliwaambia wanachato yeye anapenda maendeleo, lakini vile vile akimuunga mkono mbunge wa kipindi hiko Dr. Magufuli na kumsifia kwa kazi zake zile ambazo alikuwa anazifanya na kila wizara, na kumwambia kwamba kati ya wilaya 11 au wilaya nyingi zilizoombwa basi wilaya 9 ziliruhusiwa ikiwemo ile wilaya ya Chato. Na Waziri Mkuu Edward Lowassa kwa kipindi hiko alisema angependa kuiona Chato ikiwa na maendeleo kwa miaka baadaye. Leo hii ni historia nyingine ukienda Chato, maendeleo ambayo yalikuwa yakitakiwa ndiyo ambayo yametokea hapo kwa kiasi kikubwa. Sasa ni katika eneo hili maarufu Dar es Salaam, Morocco. Tukipita hapa mataa ya Morocco na pembezoni magari kama hivyo wamepaki, lakini wananchi nao wakijitokeza kuulaki kwa mara ya mwisho, na labda wengine watajumuika nasi katika ukumbi ule wa Karimjee kwa ajili ya kuaga mwili huu wa Edward Lowassa. Leo tuko Dar es Salaam, lakini vile vile kesho kuelekea kanisani pale, kabla ya kesho kutwa kuwepo kule Arusha na baadaye Jumamosi kwa ajili ya kupumzisha rasmi. Nyuma kule zile kosta unaona ni kosta ya zina familia akiwemo mama, akiwemo mke wa Edward Lowassa na watoto zake. Nilimwona vile vile Fred katika hospitali ile ya Lugalo pale, wajukuu vile vile wakiwa kwenye msafara huu. Ndivyo protocol ambavyo ilikuwa inataka, ni lazima nao familia iwepo. Ndio Mbuyuni hapa ama Oyster Bay eneo hili katika karibu kabisa na kituo cha polisi hapo. Lakini sasa tukielekea Mbuyuni nao wananchi nao pembezoni ya viunga hivyo wakijitokeza nao kwa namna yake kwa ajili ya kulaki ama kuuaga mwili wa Edward Lowassa ambaye kila mmoja alizungumza kwa namna yake. Hapo vijana wengine wakimwaga maua hayo, kwa heri Edward Lowassa, kwa heri kwa kile ambacho ulikitenda kwa taifa hili. Ndio wajasiriamali wadogo ama wakati nao wengine wakiwepo hapo, tunaona hao ambao wanajishughulisha na shughuli za uuzaji wa maua, lakini na furniture hizi za kiasili nao. Hili ndio eneo lao kwenye kona hii ya kuelekea kanisa la St Joseph pale. Tukikaribia hapo sasa eneo la Dar Free Market, kazi inabidi zisimame ama ilibidi zisimame kupita msafara huu. Taifa lipo kwenye majonzi ya kuondokewa moja kati ya alikuwa kiongozi wa ngazi ya juu, waziri mkuu, lakini vile vile aliwahi kugombea urais, aliubadili upepo wa siasa na akamaanisha ile maana, kaishi katika maana ile ya demokrasia, kwenda pale popote unapotaka, lakini katika nafasi ile ya kuwa na haki ya kugombea na kuruhusu ile ama kuchagiza ile maana ya vyama shindani vile vile, maana kulikuwa na ushindani mkubwa. Bado wananchi wengine wakiwa wamejitokeza hapa na magari yakiwa yamepaki kupisha huu msafara, na hapa tena spidi imeongezeka, inakuwa inaongezeka na kupungua, lakini haizidi 50 ama 40, ni 20, 30 na hapo 40. Wanajeshi hao kwenye vani ile maalum kabisa ya kusindikiza ule mwili na picha ile ya Edward Lowassa. Na ukumbuke vile vile Edward Lowassa aliwahi kupita jeshi, kwa hiyo naye ni mwanajeshi, wanajeshi wakimsindikiza mwenzao huyo. Tukikaribia sasa hapa katika daraja hilo la Salenda, na pembezoni kuna daraja zuri, alama nyingine ya Tanzania, Tanzanite, madini hayo yakiwekwa kwenye daraja hapo ambalo linakatiza katika eneo la fukwe ama baharini, daraja lile la Tanzanite. Bila shaka mpiga picha hapa Abdul Malik ambaye niko naye hapa Ataweza kupambana kuhakikisha pengine anaipata ile Tanzanite. Ndio, na tupo na timu nzima hapa ya watu wa online. Namuona Simbeye vile vile nampiga picha, anatafuta hapa picha nyingine za juu bwana Elias. Picha za juu zile akizisaka. Spidi hapa imepungua. Mji umetulia, mji umetulia katika kuelekea kumwaga Edward Lowassa ambaye alifariki Februari 10, na taarifa hizo za kifo hiko kitangazwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango ambaye alikuwa kule Arusha kwenye ziara yake ya kikazi. Hilo daraja la Tanzanite, maendeleo hayo katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini akiweka kama ndo maendeleo ya taifa nzima. Tanzanite yenyewe ndio hiyo. Nacho pengine maendeleo haya Edward Lowassa angeweza kuyaona na alikuwa akisikia hayo, pamoja na kuwa alikuwa kwa changamoto ya maradhi, lakini alikuwa akisikia hayo maendeleo bila shaka ataondoka kwa furaha hiyo na imani kubwa kwamba taifa hili litaendelea na kasi hiyo ya maendeleo. Barabara Ali Hassan Mwinyi hiyo. Tukikaribia sasa katika hospitali ya Aga Khan na viwanja vya Gymkhana kuingia katika eneo la Posta, ambapo naambiwa tayari baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameshafika katika eneo hile na viongozi mbalimbali na raia tu wa kawaida. Unaona hapo raia wengine wakipata kumbukumbu ya kupiga picha kwa kutumia kamera hizo, lakini vile na simu zao. Askari huyo mgambo naye akitoa salamu hiyo, yes, salamu hiyo ya mwisho kwa kiongozi huyu mwenye sifa na ushawishi mkubwa. Tulisikia viongozi hao hata upinzani wakikiri kwamba Edward Lowassa mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa na ushawishi mkubwa sana kisiasa na hata kwa jamii. Ndio aliacha jamii imzungumzie na jamii ilimzungumzia kwa mazuri, hata kwa wale ambao walikuwa wanamsema kwa mabaya, baadaye wenyewe wakaja kugundua ukweli ni Edward Ngoyai Lowassa. Vijana hao wakipata picha kabisa karibu hapo kwenye kumbukumbu hiyo. Ulimwengu huu wa teknolojia hizi za mawasiliano, basi simu kwa kiasi kikubwa inafanya kazi hiyo ya kupiga picha. Wafanyakazi hao wa Azania Bank nao wakitoka nje hapa kwa ajili ya kulaki mwili huu. Jiji hili lina maskari wengi tu, barabara hizi zimejaa askari ambao wanakuwa wanaongoza msafara huyo. Askari mwingine huyo hapo akiongoza kwenye kona hiyo hapa katika hospitali ya Aga Khan. Ndio naona msafara mwingine huo kutoka kwa daraja la Tanzanite hapo, daraja likitumika kweli kweli ikisaidia changamoto ile ya foleni. Msafara ule ukipisha hapo, umeona umuhimu wa daraja hilo. Jiji lina usafiri na magari mengi, hii bila shaka njia mbadala nyinginezo hizo zikihitajika ili kutoa changamoto hiyo ya foleni. Umeona wengine wakitoka kwenye magari hao kwa ajili ya kupata kumbukumbu hiyo, picha hizo za mwisho kabisa za kumwaga mwili wa Edward Lowassa kwenye gari hiyo maalum kabisa, van ambayo amepakiza mwili. Sasa katika eneo hizi za fuko huku Aga Khan huku tukielekea katika viwanja maarufu vya michezo vya Karimjee. Kijana ameamua kupanda juu hapo, kae juu kabisa pale ili aone picha vizuri hapo. Ndio.
Naam, ni Khalid Ganga na huyo akiwa katika msafara huu ambao umetoka pale katika hospitali ya Lugalo kuelekea katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya wananchi na viongozi mbalimbali kutoa heshima zao za mwisho. Naam, Janet.
Kwa kweli ni tukio la kumbukumbu, lakini tukiona hivyo tunazidi pia tafakari maisha ya Edward Ngoyai Lowassa. Wakati ukiongea kusema ule mkasa wa Misri na maji, nikapata tafsiri ya kwamba ni kiongozi ambaye alilifahamu taifa lake vizuri na alikuwa na uwezo wa kulitetea popote pale. Mkasa huu ambao uliuelezea, unadhani unatoa funzo gani kwa viongozi hasa vijana?
Kimsingi viongozi hasa vijana wanapaswa kuamini nafasi wanazopewa kwamba si za kudumu kwanza. Kwa hiyo bora uitendee haki ile kazi, nafasi uliyopewa kufanya kazi bila hofu ya kwamba pengine nikitenda ndivyo sivyo nitafukuzwa. Bora ukosee ufukuzwe kuliko kutofanya ukabaki huonekani unafanya nini. Maana siku hiyo jioni tulikuwa tumeandaliwa chakula, tumeandaliwa nani maonesho kwenye mahema, mapiramidi. Alikataa kwenda. Akasema kwamba inaonekana Misri mnadharau. Akabembeleza. Na kilichofuatia 2005 alivyoteuliwa kuwa waziri mkuu, mawaziri 9 wakiongozwa tena na Dr. Abu Zaid walikuja hapa Dar es Salaam na wakatuita. Wakati ule nakumbuka tulikuwa tumekwenda na mmoja bado ni mkuu wa wilaya anaitwa Saidi Nkumba, wakati ule alikuwa mbunge wa Sikonge. Tulikuwa na mzee Thomas Ngawaia alikuwa mbunge kupitia TLP na wengine. Wakaja hapa wakatoa ahadi kwamba watachimba visima vya maji kwenda Mtwara na wapi, na unaona kabisa kwamba heshima ambayo Misri iliipa Tanzania baada ya ziara ile ilikuwa ni kubwa kuliko walivyokuwa wanatuchukulia poa. Kwa hiyo katika hali hiyo tuchukulie kwamba sasa hivi viongozi wanapopata nafasi, vijana wazitumie kutetea maslahi ya nchi, sio maslahi binafsi, kwa sababu kuna kampuni nyingine ya kigeni Stillwater, nayo ilikuwa ni kampuni ya kimataifa. Hapa watu wanasema oh, kampuni kubwa za kimataifa ukizigusa ni shida. Tarehe 17 Mei mwaka 2005 aliifukuza kampuni ya Stillwater iliyokuwa imeletwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendesha DAWASA.
Na wakati Balile unaendelea kuzungumza, msafara unakaribia kabisa kufika katika viwanja vya Karimjee. Kwa muda wote pia tutaungana na wenzetu ambapo pale kutupa simulizi ya pale yepi ambayo yanaendelea.
Ndio.
Naam, tuendelee.
Naam. Kwa hiyo katika hali hiyo unaweza kuona, lakini pia akiwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mwaka 1995, Mnazi Mmoja, kuna tajiri mmoja alitaka kubinafsisha lile eneo, akazungushia ukuta wa mabati. Akiwa bungeni nakumbuka alisimama akasema, Mtanzania yeyote ambaye ana uwezo wa kuchukua msumari, ana uwezo wa kuchukua bati, Mnazi Mmoja ni mali ya Watanzania, ni viwanja vya kihistoria. Hatuwezi kunyanyaswa na watu ambao wanadhani kwamba wana pesa wanaweza wakatenda lolote. Chukueni. Baada ya dakika 15 uzio wote uliokuwa Mnazi Mmoja ilikuwa unakutana na watu wana mabati alibahatika kupata 4, 5. Baadhi ya watu wakasema oh, serikali itashtakiwa. Akasema hakuna atakayeshtakiwa kwa sababu yeye ametenda kosa ambalo hakuwa na uhalali wa kujenga ukuta Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tutakutana mahakamani. Na huyo tajiri hakwenda hata mahakamani, akawa na tangu wakati ule sikumsikia sikia tena, akapotea potea.
Na Balile, kwa sasa tuungane na Khalid Ganga na katika msafara huu wa marehemu Edward Lowassa kuelekea katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya Watanzania na viongozi mbalimbali kutoa salamu zao za mwisho. Kwako Khalid Ganga na.
Asante Maulid, nimekupata vyema. Tumerejea tena na tayari tumeshafika katika ukumbi huu ama viwanja hivi vya Karimjee. Watu ni